Imetimia saa 6 usiku katika barabara ya Kimathi jijini Nairobi. Punde tu ninapowasili, hii ndiyo taswira ninayokumbana nayo. Mtoto huyu aliye na umri wa takriban miaka 6 hivi ananifuata ili aniuzie njugu alizobeba mkononi. Sina budi ila tu kutambua vile anavyoendesha biashara hii kwa ustadi, kuonyesha kuwa ameifanya kwa muda, na katika juhudi za kutaka kujua ni nani aliandamana naye, anatupeleka kwa nduguze.
Mwambie wasikimbie.
Tunapowasili, watoto hao wanaingia woga na kuanza kukimbia na kujificha. Hapo ndipo tunapogundua kuwa ni kikundi cha watoto 7 ambao wametoswa kwenye biashara hii ya kuuza njugu. Kutana na Leah Akinyi mwenye umri wa miaka 14, yuko katika darasa la 8 katika shule ya msingi ya Morrison iliyoko maeneo ya Bahati. Mtoto kisheria ananieleza ni kwa nini yuko katika mtaa wa Nairobi wakati wa usiku akiwa pamoja na nduguze watatu wakichuuza njugu.
Nikikuja hapa peke yangu ama na huyu mwingine mwenye ananifuata, hatuwezi uza kwa sababu hata tukikuja wawili njugu zitabaki mob, na maybe hiyo pesa tutapata itatosha tu ku breakfast peke yake.
Maisha yake hayakuwa hivi. Anasema babake alitengana na mamake na hapo ndipo masaibu yakabisha hodi. Ninaingiwa na shauku ya kutaka kujua yeye kama mwanafunzi wa darasa la 8 ni vipi anavyoendesha masomo yake huku akifanya biashara hii ya kuuza njugu usiku.
Nikienda shule by saa 8 hivyo nikikula nasikianga niko na usingizi, sina bidii teacher anitoe nje kwa sababu ya usingizi yangu.
Leah Akinyi hayuko pekee bali ako pia na jirani yake Kevin Oginga aliye darasa la 6.
Nakuja kutafuta do ya nini, ya chakula na ya uniform na kulipa chakula kwa shule, ndio sasa niweze kwenda shule.
Siku iliyofuata tulielekea shule hii ya msingi ya Morrison ili tu kupata taswira ya jinsi Leah Akinyi anavyoendesha masomo yake darasani. Na anavyonieleza mwalimu wake kuwa wakati mwingi inabidi wampe kiamsha kinywa kwani hata kushiriki chakula cha usiku kwake ni nadra.
Kikupatia zile hadithi amepitia, yale maneno amepitia, yani unamhurumia, lakini unashindwa sasa utafanya nini? Kama mtoto asubuhi anakwambia kukunywa chai, jana alilala bila kukula chakula.
Wengi ni watoto ambao wako na mzazi mmoja na hasa mama ambaye hana kazi. Kazi ni kujaribu kusaidia watu labda mambo ya kufua, kazi ndogo ndogo, na pia kupata kitu kama njugu, mayai na kupatia watoto wazunguke wakiuza ili by the end of the day wanapata pesa.
Juhudi za kumpata mamake Leah hazikufua dafu. Licha ya harakati ya serikali kuwa na mpango wa kuwapatia wanafunzi pakatalishi, unapotizama watoto hawa sina budi ila tu kuuliza maswali. Pakatalishi hizi zitakuwa na umuhimu upi kwa watoto kama Leah ambao mahitaji yao ya kimsingi bado hayajatimizwa? Nini kitakachompa mtoto kama Leah imani kwamba ndoto yake ya kuwa wakili itatimia tu licha ya masaibu haya? Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.